Wakazika Lazaro siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, mwanaume akainuka akaanza kwenda katika ulimwengu wa roho. Yesu ameingia Manzese katika ulimwengu wa roho. Yesu ameingia Dar es Salaam. Kuna watu maisha yao yamekufa tayari, yameoza tayari. Unamhitaji Yesu afufue moyo wako. Unamhitaji ya. Unamhitaji Yesu afufue ndoa. Nani anasema amen? Nani anasema amen? Nani anasema amen? Piga makofi na useme amen. Mshike jirani mkono, mwambie rafiki yangu, ulipofikia hapo, hitaji lako la kwanza unahitaji kuwa na Yesu kwenye maisha yako. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Biblia inaniambia Yesu akaenda nyumbani kwa kina Lazaro, akakuta dada zake, msiba umeisha, nguo wamegawana, walikuwa na haraka. Yesu akauliza, mulimuweka wapi? Wakasema ananuka. Nina habari njema, haijalishi watu wamekutenga kwa sababu ya hali ya maisha, unapitia umasikini, unanuka umasikini, unanuka magonjwa. Yesu haoni kinyaa harufu yako, yuko tayari kuingia ndani yako, yuko tayari kukuokoa. Yesu haoni aibu. Unajua kuna watu wanaona aibu kusema wewe ni dada yao, wanaona aibu kusema wewe ni baba yao, lakini huyu Yesu haoni aibu leo kusema wewe ni mtoto wake. Hataona aibu leo kusema wewe ni mtoto wake. Wote waliompokea aliwapa uwezo. Leo sijui kama ninahubiri. Wote waliompokea aliwapa uwezo. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto, sio watoto wa dini, sio watoto wa FPTC, sio watoto wa Roman Catholic, sio watoto wa TAG. Wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanywa watoto wa Mungu. Sijaleta dini, nimemleta Yesu. Nisikilize, Lazaro alikufa, alikuwa na dini yake. Dini haikuwa na msaada. Msaada wa dini ni kuja kukuzika. Utasikia Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Huyo ndio msaada wa dini. Lakini leo kuna mtu zaidi ya dini, anaitwa Yesu. Come on my God, Yesu aingie ndani yako.